Mechi ilikuwa ni nzuri, sababu mechi ya kwanza haijalishi kitu gani kimetokea, lakini kikubwa huwa ni ushindi ili kujiweka vizuri katika group stage.
Matumaini yako kwa kikosi cha Taifa Stars hii leo dhidi ya Burkina Faso, na unaiona wapi Stars kwenye mashindano haya ya CHAN?
Kikubwa furaha isizidi uwezo. Mechi ya leo ishapita, ishaisha. Tushakula ng'ombe mkia kidogo, kwa hiyo bado tunaendeleza na viungo vingine. Sasa kikubwa tulishashinda mechi hii ya kwanza tayari, na mechi zinazokuja natakiwa tufanye vizuri ili kuendeleza ushindi, sababu mechi zingine tukipoteza tuliyofanya leo kubwa yote yatasahaulika.
Tanzania, Kenya na Uganda ni wana host mashindano haya. Unaziona wapi timu za Afrika Mashariki kwenye mashindano?
Kila timu imejiandaa vizuri, lakini sisi wa Tanzania kama leo tulivyojitokeza kwa wingi, nadhani mechi zote tukijitokeza hivi wachezaji watahamasika na pia watafanya vizuri zaidi.
Imekukumbusha chochote kwenye maisha yako ya career mchezo wa leo?
Imekumbusha mbali sana, kwa sababu tulikuwa nje tunacheza hii nini CHAN, mashabiki wa Ivory Coast walikuwa wengi sana, na mimi nilikuwa bahati katika watu waliofunga goli, nilifunga goli moja na likadumu, lakini leo tumepata goli mbili na ni mechi ya ufunguzi. Siku zote mechi za ufunguzi wenyeji waga wanapoteza, lakini sisi tumeweza kushinda, na mimi ndio Mtanzania wa kwanza kulishika kombe. Natamani tena nishike kombe kwa mara ya pili tukilichukua moja kwa moja.
Unazungumziaje performance ya Abdul Suleiman Sopu? Ametoka kwenye injury kwa muda mrefu, amecheza kidogo Azam, kuja kwenye national team na kaanza vizuri mashindano ya CHAN.
Mimi naamini kwamba mchezaji kama Sopu sasa hivi kashapata experience, eh? So kwamba yuko chini na alikuwa na majeruhi muda mrefu, lakini karudi kacheza vizuri sana leo, sana sana sana, lakini nadhani atazidi kupata muda wa kuweza kujituma zaidi, kwa sababu katoka katika injury na mwalimu pia atampa nafasi zaidi, kwa sababu kama leo kaweza kumwanzisha kwa sababu ana kitu na leo kapata goli, nadhani mechi nyingine kupata goli mbili au tatu.
Neno lako kwa wachezaji vijana kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenye mashindano haya ya CHAN?
Wajitume kwa sababu ni wachezaji wa nyumbani wanaocheza mashindano haya, na kama Watanzania pia waandishi wanawaangusha sana wachezaji hawa, wanawaambia kwamba wao wanabweteka, wachezaji wa kigeni wanafanya kazi kubwa, lakini leo tumeona wamepata nafasi na wameweza kuitumia. Kwa hiyo sisi pia Tanzania tupende vya kwetu.